Mwanaume aliyeondolewa mashtaka ya ubakaji ambaye alitumikia kifungo cha miaka 25 gerezani halazimiki kugawanya fidia kutoka Texas na mke wake wa zamani, mahakama ya rufaa iliamua. Hapa namzungumzia Steven Phillips ambaye alikuwa amefunga ndoa na Tracy Tucker kwa muda wa miaka 2 tu alipokamatwa na kushtakiwa mwaka 1982. Alitalakiana naye miaka 10 baadaye alipokuwa akitumikia kifungo kirefu sana gerezani. Lakini ushahidi wa DNA ulimsafisha Phillips mnamo 2008. Hata hivyo, baada ya kukaa miaka 24 jela, sheria ya Tim Cole huko Texas inampa Phillips haki ya takriban dola milioni 6 kama fidia kwa kuhukumiwa kimakosa na kifungo chake. Tucker alimshtaki mwaka 2010 kwa ujira uliopotea wakati wa ndoa yao, ambayo alidai kwamba ilikuwa ni mali ya jamii badala ya mali tofauti ya Phillips. Jaji Rolly Chrisman Hockett wa mahakama ya wilaya ya 255 alimpa Tucker baadhi ya pesa hizo mnamo Septemba 2012. Kati ya fidia na marupurupu yaliyopokelewa na mlalamikiwa kwa kufungwa kwake kimakosa wakati wa ndoa na muombaji, dola milioni 228,919 zilikuwa mali ya jumuiya ya muombaji na mlalamikiwa ambayo haikugawanywa na talaka. Hockett aliandika, mwombaji ana haki ya kupokea kutoka kwa mlalamikiwa 50% ya mali ya jumuiya. Jopo la majaji watatu katika mahakama ya rufaa ya wilaya ya 5 lilibatilisha tuzo hiyo Jumatatu likisema lugha ya kawaida ya sheria inasema malipo yanategemea tu kipindi cha kufungwa kimakosa na hayatokani au kuhusiana na mtu yeyote aliondolewa mashtaka, hasara ya kiuchumi au kupoteza mishahara wakati akiwa gerezani. Wakili wa Phillips Randy Turner katika Fort Worth alisema mteja wake kweli alistahili mapumziko. Steven alifurahi alipopewa hiyo habari. Turner alisema katika mahojiano, kwanza alifungwa miaka 25 kwa makosa ambayo hakuyafanya. Kisha hatimaye alipofutiwa hatia na kuachiliwa kutoka gerezani, wakili Mlafi wa Lubbock alidai kuwa na haki ya kupata nusu ya dola milioni 2 alizopata Steven kutoka serikalini. Tulifungua kesi hiyo na kesi ilipohitimishwa, mke wake wa zamani Steven alimshtaki ili apate kipande cha mkate huo. Alikuwa tayari kwa kesi kumalizika ili aendelee na maisha yake. Marekebisho yalipofanywa yalikatalia jaribio la Tucker la kufananisha malipo aliyekuwa mke wake wa zamani wa Tim Cole Act na suluhu. Kwa kuwa aliachiwa huru, wanaacha haki yao ya kushtaki serikali katika mahakama ya shirikisho ili kulipwa fidia kama Tucker anavyokubali. Hata hivyo, kitendo chenyewe hakiashirii sehemu yoyote ya fidia ya fedha iliyotolewa chini ya sheria kama mishahara iliyopotea. Jaji David Evans aliandikia jopo hilo. Kinyume chake, wote walioachiliwa huru wana haki ya kulipwa fidia kwa kuzingatia tu idadi ya miaka waliofungwa kimakosa ikizidishwa, bila kuzingatia elimu yaliyoondolewa, historia ya kazi, uwepo wa kipato au ushahidi mwingine wa hasara za kiuchumi zilizopatikana akiwa amefungwa kimakosa. Ingawa inahurumia mateso ya familia za walioachiwa huru, mahakama ya rufaa bado ilibainisha kuwa sheria ina kipengele cha kurejesha msaada wa watoto ambao haujalipwa. Tucker alilipwa chini ya kifungu hiki, Evans alibainisha hilo. Lakini hakuna mahali katika sheria ambapo bunge hutoa fidia kwa mwenzi wa mtu aliyeondolewa. Evans alisema kwamba hakuruhusu wenzi wa ndoa na wenzi wa zamani waliohukumiwa kimakosa kumshtaki aliyeondolewa hatia kwa sehemu ya fidia yao ya kisheria. Kunaweza kukawa kunahitajika aliyesamehewa kutumia sehemu kubwa ya urejeshaji wake kwa muda mrefu kesi za kisheria kutetea tuzo yake. Phillips alimshtaki wakili wake wa zamani Kevin Grashin wa Lubbock mwaka 2009 akidai kwamba Grashin alishindwa kumfahamisha Phillips kuwa wakati huo alikuwa na haki ya dola 50,000 kwa kila mwaka kwa kufungwa kwake kimakosa hata bila kufungua kesi mahakamani. Kupitishwa kwa sheria ya Tim Cole mnamo 2009 baada ya kutolewa kwa Phillips iliongeza malipo ya kila mwaka hadi dola 80,000. Kuna watu wengine walioachiliwa huru kama vile Phillips ambao waliogopa kwamba wangeshtakiwa pia ikiwa mahakama ya tano itamkabidhi Tucker. Wakili Turner alisema kama mahakama ingetoa uamuzi kwa upendeleo wa mke wake wa zamani, basi ingefungua milango ya kufunguliwa mashtaka na wake wa zamani kwa walioachiwa huru. Wakati wowote mshtakiwa wa baadaye alitoka nje ya lango la gereza, kituo chake cha kwanza kingelazimika kuwa katika ofisi ya wakili ili kujiandaa kwa kesi hiyo isiyoweza kuepukika. Wake wengi walioachiwa huru hawataliki wakiwa gerezani. Baadhi ya wanaume hao ambao walitumia miongo kadhaa gerezani na hawana dhana ya jinsi ya kusimamia pesa, wametumia hundi ya mkupuo waliopokea kutoka serikalini. Wakifunguliwa mashtaka na wake zao wa zamani, wanaweza kuhukumiwa kwa pesa ambazo hawana tena na kulazimishwa kufilisika kwa faili. Wakili wa Tucker Jerry Pachin huko Houston Hakuweza kupatikana kwa maoni yake. Na hiyo ndio story ya Steven Phillips pamoja na mkewe, ambapo mke wake aliomba kulipwa fidia baada ya kuona mume wake ameshatoka gerezani anaachiwa huru akiwa amelipwa, na ikiwa yeye alimfuata kwenda kumuomba talaka akiwa gerezani kwa kesi ambayo ilikuwa ikimkabili. Na hii ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja, nikusihi tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Lakini kwa ambaye hukufuatilia tamthilia Maji ya Shingo, bonyeza kialama cha kengele, subscribe right now uweze kufuatilia tamthilia kali yenye hadithi nzuri ya maisha ya kusisimua inayofundisha, kuburudisha na kuelimisha vile vile ndani ya Lokoma TV.